Hujambo mtazamaji wangu tena, karibu katika fundisho letu la siku ya leo, na kichwa cha fundisho letu siku ya leo kinasema dalili 12 kwamba kanisa linaongozwa kwa hofu badala ya upendo. Na kabla hatujaingia katika somo letu au fundisho letu la siku ya leo, ni vizuri kujikumbusha yale ambayo tulikuwa tumejifunza hapo awali, na kichwa chake kilikuwa ni kwa nini baadhi ya viongozi wanaogopewa sana kuliko kupendwa, na vile vile madhara yake pale kanisani. Na tukaona ya kwamba jambo la kwanza, kuna viongozi ambao ni wakali sana. Vile vile tukaona ya kwamba kuna viongozi ambao hawasikilizi washirika wao au viongozi wengine. Kuna wengine ambao wanataka neno lao liwe ambalo analisema liwe la mwisho. Na vile vile kuna wale ambao wanatoa vitisho sana pale kanisani, wengine wakitoa fedheha hadharani, wengine wakitoa sauti ya hasira, wengine wakitoa adhabu kali kwa baadhi ya washiriki au baadhi ya viongozi wengine, wengine wakitumia lugha ya kudhalalisha viongozi wengine. Huwa kuna viongozi ambao huwa pengine waliumizwa moyoni, na wale ambao pengine katika njia moja au nyingine walikuwa wameumia, wakati mwingine hutumia ukali au vitisho ili kuweza kujikinga. Na vile vile kuna wale ambao hawataki kushauriwa. Vile vile kuna wale ambao swali lao huwa wanapoulizwa swali wao huona kama ni dharau, kama pengine amedharauliwa. Vile vile kuna tofauti ya maoni ambayo huonekana kama shambulio kwake. Vile vile kuna wakati mwingine ambao wao hutumia hofu ili kulinda vyeo vyao. Na madhara yake pia tukayaona, ambayo ilikuwa ni pamoja na dhambi ambayo inafichwa kwa sababu watu wananyamaza. Kwa hivyo hata kama amefanya makosa hakuna mtu ambaye anaweza kumwelekeza au kumwambia, na kwa hivyo dhambi inafichwa pale. Na vile vile makosa hayawezi yakawekwa wazi, na vile vile tukaona ya kwamba hapawezi pale kuwa na ushauri pale washirika hulalamika chini kwa chini bila kumjulisha yule kiongozi. Na vile vile vijana huwa hawaibuki, manake wamekomeshwa. Vile vile viongozi wapya hawalelewi. Vile vile tukaona ya kwamba ubunifu unakufa pale kanisani. Na vile vile tukaona ya kwamba baadhi ya washiriki au viongozi huvunjika moyo. Na vile vile tukaona ya kwamba watu wengine huonekana kukata tamaa. Na vile vile tukaona ya kwamba tunaweza tukaona jinsi ambavyo hali hii inavyoweza kurekebishwa, ambayo tulisema ni pamoja na kutubu dhambi, kujifunza kusikiliza wengine, na vile vile kufuata mfano wa Kristo. Kwa hivyo siku ya leo tunapoanza fundisho letu ni kwamba tunaona kwamba kulingana na kichwa chetu ni kwamba kanisa linapaswa kuongozwa kwa upendo lakini si kwa hofu. Na vile vile upendo, kama tunavyojua, upendo hujenga, upendo huponya, na vile vile upendo huleta uhuru. Hofu hudhibiti, na vile vile hufunga, na vile vile huumiza. Na Biblia iko wazi kwamba tunapoangalia kitabu cha au waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18 inasema, katika pendo hamna hofu, bali pendo kamilifu huitupa nje hofu. Na hali hii au hii ina maana kuwa kadri upendo wa Mungu unavyotawala, hofu hupungua. Tutakuwa na sehemu mbili, na sehemu ya kwanza tutaangalia dalili 12 za kanisa ambalo linaongozwa kwa hofu. Kanisa ambalo linaongozwa kwa hofu. Tutakuwa na hoja 12 ambazo tutaziangalia. Hoja ya kwanza inasema watu wanaogopa kuuliza maswali. Kwa hivyo tunaona hakuna uhuru wa kuuliza au kutofautiana. Na dalili yake ni kwamba maswali huonekana kama uasi, na vile vile ukimya hutawala pale kanisani. Na katika hoja ya pili tunaona viongozi Hawawezi wakahojika. Huwezi ukamhoji kiongozi, kwa sababu kiongozi hawezi kuulizwa wala kusahihishwa. Na kwa hivyo tunapoangalia kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 14, Biblia inasema kwamba katika wingi wa ushauri pana usalama. Na tunapoangalia hoja ya tatu inasema utiifu unatokana na vitisho. Na tunaona ya kwamba watu hutii kwa kuogopa adhabu, lakini si kwa sababu ya kuelewa. Na tunaona dalili zake ni usipofanya hivi utaadhibiwa, au usipofuata utalaaniwa. Na tunapoangalia hoja ya nne ni kwamba inasema dhambi hufichwa. Na tunaona kwamba watu hawawezi kufunguka kwa sababu wanaogopa kuhukumiwa. Kwa hivyo tunapoangalia kitabu cha Methali tena sura ya 28 mstari wa 13, Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Na tunapoangalia hoja ya tano inasema hakuna furaha ya kweli. Kwa hivyo tunaona ibada zinaweza kuwa nyingi, lakini watu hawana amani. Na dalili ni kwamba wanaonyesha nyuso nzito, kuna shinikizo na vile vile hakuna uhuru. Tunapotizama hoja ya sita ambayo inasema kuna matumizi ya hofu ya kiroho. Tunaona kwamba mistari ya Biblia hutumiwa kutisha badala ya kujenga. Na mfano ni kutisha watu kwa laana kila wakati. Jambo lingine ni kutumia hukumu bila neema. Na tunapoangalia hoja ya saba inasema watu hawaamini viongozi kikamilifu. Na tunaona ya kwamba wanatii mbele lakini hawafunguki ndani. Vile vile tunaona fundisho ni kwamba hofu huondoa uaminifu wa kweli. Tunapoangalia hoja ya nane inasema vipawa vinazimwa. Tunaona ya kwamba watu wanaogopa kujaribu au kuhudumu. Na tunapoangalia Wathesalonike wa kwanza ambao ni waraka sura ya 5 mstari wa 19, Biblia inasema kwamba msimzime roho. Tunapoangalia hoja ya tisa inasema mawasiliano si ya wazi. Na tunaona kwamba habari husambazwa kwa siri lakini si kwa wazi. Na dalili ni kwamba kuna minong'ono na vile vile hofu ya kusema ukweli. Tunapoangalia hoja ya 10 inasema kuna shinikizo kubwa la nje. Na tunaona kwamba watu wanajitahidi kuonekana sawa hata kama ndani hawako sawa. Katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 23 mstari wa 27, Biblia inasema kwamba ni mfano wa makaburi yaliyopakwa chokaa. Tunapoangalia hoja ya 11 inasema upendo ni mdogo, sheria ni nyingi. Na hapa tunaona kwamba kanisa lina kanuni nyingi kuliko mahusiano. Na fundisho ni kwamba sheria bila upendo huua moyo. Na tunapoangalia hoja ya 12 ambayo inasema watu huondoka kimya kimya. Tunaona wengi hawaondoki kwa kelele, bali wanaondoka taratibu. Na dalili ni kwamba watu wanapotea bila maelezo, na vile vile wengine hawarudi tena. Na dalili ni kwamba watu wanapotea bila maelezo na vile vile wengine hawarudi tena. Kwa hivyo hayo ndio tuliyokuwa nayo. Hiyo ni sehemu ya kwanza ya fundisho letu, na tutaweza kuangalia sehemu ya pili baadaye ambayo inasema dalili za kanisa linaloongozwa na upendo. Kwa hivyo Mungu wetu awabariki, awatendee mema na awajalie. Kama wewe uko katika kanisa ambalo liko katika hali hii, ni vizuri uweze kujiuliza maswali mengi. Kama pengine utaendelea kukaa katika mahali pale ambapo huwezi ukakua kiroho, au pengine utatafuta mahali pengine ambapo kuna upendo na watu wanaheshimiana. Kwa hayo Mungu wetu akubariki, akutendee mema. Shalom.